Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment leo kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV. Wakati tuko tumesalia na siku chache kabisa kuweza kushuhudia dirisha dogo la usajili likifungwa Januari 15, 2023, huko vilabu mbalimbali vikizidi kujiweka sawa, kujiimarisha ili kuhakikisha tu vikirejea basi vinafanya vizuri na kuweza pia kuimarisha zile nafasi ambazo wao wanazihitaji. Sasa kulikuwa na taarifa kuhusiana na Young Africans kuweza kupeleka ombi la kuweza kuwasajili wachezaji wawili kutokea katika kikosi cha Azam Football Club, na hao ni wachezaji wawili ambao ni James Akaminko pamoja na Kipre Jr, na baadaye tukaona issue iko kimya tu, lakini licha ya kuweza kuvuja kwa taarifa mbalimbali ambazo Azam Football Club waliweza kuweka dau kubwa sana la kuweza kuwasajili wale wachezaji wawili. Sasa leo kupitia kaimu afisa habari wa Azam Football Club Hasheem Ibwe, yeye ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala lile, kwa sababu mashabiki wengi walikuwa wanauliza kwamba vipi sasa, mbona jambo limekaa kimya na limechelewa hivyo, kwamba Azam Football Club hawajaweza kujibu maombi ya Young Africans au ishi ikoje? Na taarifa leo tumeweza kupata ukweli wote kwamba waliweza kujibiwa Young Africans kwa njia ya maandishi kabisa, lakini jambo ambalo walitaka kulifanya ni kuhusiana na kuweza kumaliza kwanza deni la bwana mdogo Gadiel Michael na Mbaga wakimuita hivyo, so ni takriban milioni 10 hivi kwamba wananchi Young Africans waliingia nazo mitini. Kwa hiyo afisa mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam Football Club aliweza kuandika kwamba kama vijana Young Africans wanataka pia kuweza kumalizana na wachezaji hao wawili kwa upande wa Azam Football Club, lazima wahakikishe kwamba ile pesa ya milioni 10 ya Gadiel Michael basi inalipwa, na mwisho wa siku wakae mezani kwa ajili ya kuweza kupiga hesabu sasa kuhusiana na wachezaji hao wawili ambao waliweza kuwahitaji kwa upande wa Young Africans. E bana, taarifa iko hivyo kuhusiana na wachezaji wawili James pamoja na Kipre Jr ambao walionekana kuwanyanyasa sana wananchi Young Africans katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.